Kila mmoja anafahamu ya kwamba siku ya jana imetokea kifo cha aliyekuwa mwekezaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans kwa kipindi cha nyuma, Yusuf Manji, na huu hapa ni wasifu wake baada ya yeye kupoteza maisha siku ya jana. Yusuf Manji alizaliwa Oktoba 14, 1975 katika jiji la Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Mwaka 1995 alianzisha kampuni ya Quality Group Limited iliyofahamika Tanzania na Afrika kwa kusambaza bidhaa mbalimbali. Alisoma shahada ya uhasibu kutoka chuo cha Hofstra kilichopo jiji la New York, Marekani. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa diwani wa Mbagala Kuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Enzi za uhai wake Manji alifanikiwa kupata watoto wawili, lakini pia aliongoza Yanga kwa miaka 5 akiingia madarakani 2012 na kujiuzulu 2017. Anakumbukwa na wanayanga kwa kutwaa mataji 4 ya ligi kuu na kuwasajili wachezaji wakubwa kama Kelvin Yondani, Manuel Arnold Okwi na wengineo wengi. Amefariki dunia Juni 29, 2024, jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu, na taarifa yake kutolewa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 2024. Manji amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 49. Hata hivyo, uongozi wa klabu Yanga umesema umepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa mdhamini wao na mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Manji. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo imesema kifo cha Manji kimetokea leo Juni, siku ya jana ambayo ni Juni 30 nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema enzi za uhai wake Yusuf Manji alikuwa kiongozi mahiri aliyetuma na kujitoa kwa ajili ya kujenga klabu ya Yanga. Hili ni pigo kubwa kwetu Young Africans Sports Club na familia ya wanamichezo kwa ujumla. Tutakumbuka Yusuf Manji kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo na kwa klabu yetu na namna alivyokuwa akijitoa kwa hali na mali katika kuiendeleza sekta ya michezo Tanzania. Ndugu Yusuf Manji alihudumu katika nafasi mbalimbali za kiongozi ndani ya klabu yetu kama mdhamini na mwenyekiti, ambapo hadi umauti unamkuta alikuwa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wanamichezo wote nchini kwa msiba huu mzito wa mpendwa wetu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Hiyo ni baada ya siku ya jana kutoka taarifa za mwenyekiti aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kipindi hicho, na alifanikiwa pia kuchukua mataji 4 ya msimu, na kipindi hicho Dar es Salaam Young Africans ilikuwa inaitwa Kampa Kampa Tena, kwa maana ilikuwa ni back to back, lakini mpira ambao walikuwa wakipiga ilikuwa ni samba ball fulani hivi. Ilifanikiwa pia kuwasajili wachezaji kutoka pale nchini Brazili, na ilikuwa ni wachezaji tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti, lakini pia uhamisho wa Emmanuel Okwi kutoka Simba kwenda pale vile vile Juma Kaseja na wengineo wengi. Kwa taarifa na habari mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi.